Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi khairi khalqillah albashir an-nadhir was-siraj al-munir الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وفعل بي ما أنت أهله، وصلى الله على محمد والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. Ya sabigha ni'am, ewe Mwenyezi Mungu ambaye neema yake ni pana. Ya dafi'a niqam, ewe Mwenyezi Mungu ambaye wewe huzuia matatizo. Ya nura almustawhishina fi dhulam, ewe Mwenyezi Mungu ambaye ni nuru ya almustawhishina, ya wenye kukaa pasi na mtu wa kumtuliza, wa kumliwaza katika giza. Ya aliman la yuallam, ewe mjuzi ambaye husomeshwi. Salla ala Muhammadin wa ali Muhammad, mswalie Muhammad na ali za Muhammad. Wa faal bi, na unifanyie mimi, ma anta ahlu, lile ambalo wewe ni ahali yake, wewe ni stahiki yako kunifanyia mimi. Wa sallallahu ala Muhammadin, na arehemu Mwenyezi Mungu juu ya Muhammad, wal a'immati almayamin, na viongozi watakatifu na viongozi waongofu, min alih, katika ali zake, wasallama taslima, na aokoe hali ya kuokoa, kathira, kwa wingi. Kikao hiki ni kikao cha 30 katika mlolongo wa vikao vya Dua Kumail. Kikao hiki cha mwisho baada ya kikao cha 29, naomba tuelekeze macho yetu kwenye hili neno wa sallallahu ala Muhammad, salla ala Muhammad. Tarkizi hii ya kuimaliza Dua Kumail, msisitizo huu wa mwisho wa Dua Kumail iwe ni kumswalia Mtume pamoja na ali zake. Mara ya kwanza kama mnavyoona, salla ala Muhammad wa ali Muhammad wa faal bi ma anta ahlu, alafu wa sallallahu ala Muhammadin wal a'immati almayamin. Kuna haja ya kuwagusia maimamu na kugusia daraja zao na fadhila za watu hawa, ambapo imekuwa ni sababu ya dua hii ya maneno haya mazito Mwisho yawe ni kumswalia Mtume pamoja na ahli zake salawatullahi wasalamuhu alaihim. Ukirudi katika riwayat zinazozungumzia daraja na manzila ya Ahlul Bait ni zaidi ya tawatur, ni riwaya zilizopetuka kiwango cha kawaida, riwayat na ahadithi zinazozungumzia daraja la watu hawa. Nitazungumzia nukta mbili tatu katika masala haya. Nukta ya kwanza, umuhimu wa kuwatambua Ahlul Baiti na kukamatana nao. Kwa ibara nyingine nzuri, umuhimu wa kuwatambua Ahlul Baiti na umuhimu wa kuwafuata Ahlul Baiti. Si kuwatambua tu, na umuhimu wa kuwafuata, umuhimu wa kutamasak nao. Riwaya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man manna Allahu alayhi bima'rifati ahli baiti wa wilayatihim faqad jamaa Allahu lahu alkhayra kullah. La ilaha illa Allah. Man manna Allahu alayhi bima'rifati ahli baiti, yoyote ambaye Mungu atampa taufiki, yoyote ambaye Mungu atamwezesha kuwatambua Ahlul Baiti wa wilayatihim, si kuwatambua tu, la, wa wilayatihim, na kuwafuata Ahlul Bait na kuchukua maelekezo yake yote kutoka kwa Ahlul Bait. Mtume anasema faqad jamaa Allahu lahu alkhaira kullah, Mungu amemkusanyia kheri zote. Yeyote atakayewatambua Ahlul Bait alafu akawa hajatosheka tu na kuwatambua, bali akawafuata maelekezo yao, taratibu zao, akaichukua dini yake kutoka kwa Ahlul Bait. Lakini si hivyo tu, akhlaqi zake zikawa akhlaqi za Ahlul Bait, tabia zake zikawa tabia za Ahlul Bait, mwenendo wake ukawa mwenendo wa Ahlul Bait. Mtu huyo ajue jamaa Allahu lahu alkhaira kullah, Mungu amemkusanyia kheri zote. Na siku zote Ahlul Bait hata walipouawa, ushindi wao ndio walikuwa washindi. Hata walipouawa. Kwa nini? Kwa sababu wao Mungu aslan jamaa Allahu lahumul khaira kullah, jamaa Allahu lahumul khaira kullah. Kwa hiyo Ahlul Bait siku zote walikuwa washindi, siku zote walifaulu duniani na kesho akhira. Kwa nini? Kwa sababu kheri yote walikuwa nayo wao, baraka yote walikuwa nayo wao. Leo hii familia ya Bani Umayya na familia ya Bani Hashim ni sawasawa? Ahlul Baiti walivyouawa na kuhakikisha wanasambaratishwa ni muhawala ulikuwa sio wa kawaida. Lakini leo ziko wapi familia za Bani Umayya? Nani wanaotajwa? Wanaotajwa ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Sasa na sisi kama wafuasi wao, tutakapofuata wilaya yao, tutakapofuata utawala wao, tukatamasak nao, masira yetu na mustakbali wetu ni ule ule wa wao, ni ule ule wa wao. Tukifuata nyendo zao, tukafuata akhlaqi zao, taratibu zao, tutambue ya kwamba na sisi kama vile walivyoshinda wao tutashinda.
Vile walivyoshinda watu tutashinda, kwa sababu shi'atuna khuliqu min madha? Khuliqu min tinatina au bifadli tinatina. Shia wetu wameumbwa kutokana na makombo ya udongo wetu. Kwa hiyo sisi Shia tuna majimaji, tuna udongo udongo, tuna kijiasili cha Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad. Naomba ninakili hadithi ya Zurara kuonyesha dharura na umuhimu wa kuwatambua Ahlul Baiti na kuwafuata na kutamasak nao. Zurara, qultu li Abi Ja'far akhbirni an ma'rifati al-imami minkum wajibatun ala jami'i al-khalq, faqala alayhi salam inna Allaha azza wa jal ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila an-nasi ajma'ina rasula wa hujjatan lillahi ala jami'i khalqihi fi ardihi, faman amana billahi wa bi Muhammadin rasulillah wattaba'ahu wa saddaqahu fa inna ma'rifata al-imami minna wajibatun alayhi. Zurara anamuuliza Abu Ja'far al-Baqir, ebu nipe habari, kumtambua imamu miongoni mwenu ni lazima kwa watu wote? Lazima kumjua imamu? Imamu al-Baqir anasemaje? Anasema hakika Mwenyezi Mungu mtukufu alimtuma Muhammad kwa watu wote, ni mtume na ni hoja kwa watu, kwa viumbe vyake vyote duniani. Yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na akamwamini na Muhammadi na akamfuata na akamsadikisha, basi kumtambua imamu miongoni mwetu ni wajibu wake yeye. Kwa hivyo kumtambua imamu, kuwafuata maimamu ni wajibu kwetu sisi, na mustakbali wetu na mafanikio yetu yako katika kuwafuata wao. Leo hii ni ardhi ipi hapa duniani Abu Abdillahi al-Husaini, yule aliyekwenda kuuawa kinyama, sawa sawa, eh? Yule aliyekwenda kuuawa kinyama akakubali auawe vile, achinjwe, achinjwe, la ilaha illa Allah, akatwe kichwa. Maulati wa Sayyidati Zainab Ummul Masaib salawatullahi wasalamuhu alaiha, alipomwangalia kaka yake katika mazingira yale akasemaje? Allahumma taqabbal minna hadha alqurban alazim, Mungu tukubalie huyu mtu aliyejitolea kwa ajili ya Uislamu halisi usimame. Damu ya Husaini haija kwenda ovyo hata siku moja. Damu hii inafukuta, damu hii inatokota kila siku inayokwenda kwa Mungu, haijakauka. Na damu hii ndiyo siri ya kubakia Uislamu wa Mtume na ndiyo siri ya intisarat na ushindi. Allahumma wali man wala, siku ya Ghadir Khum, la ilaha illallah. Mungu yoyote atakayenyanyua kidole akasema mimi ninamfuata Ali, mimi nafuata nyendo za Ali, tabia za Ali, akhlaqi za Ali, mwenendo wa Ali, maneno ya Ali, wali man wala. Hiyo dua lazima ikubaliwe kwa sababu duau rasul mustajab. Waadi man ada. Leo hii mpaka leo Shimru ibn Dhiljawshan kila anapotajwa duniani analaaniwa, laanatullahi alayhi, kila anapotajwa. Umar ibn Saad kila anapotajwa inamshukia laana, laanatullahi alayhi. Yazid ibn Muawiya kila anapotajwa inamshukia laana, laanatullahi alayhi. Waadi man ada. Kuna kitu kikubwa sana walichokuwa nacho Mashia, nacho ni Ahlul Bait. Kuwatambua na kuwafuata watu hawa ndiyo mustakbali wa dunia. Sipendi darsa yangu hii niibadilishe kuwa ya siasa, lakini nayo mifano mingi leo duniani inaendelea.
Nukta ya pili, naomba nizungumzie mahala, daraja lao, daraja walilokuwa nao watu hawa, la ilaha illallah, makanatuhum alayhimus salam, daraja walilokuwa nalo watu hawa. Na ndiyo maana dua Kumail mwisho kabisa baada ya yote, wa sallallahu ala Muhammadin wal a'immati almayamin min alihi wa sallama tasliman kathira. Angalia daraja lao. Naomba ninakili hadithi hii tu iliyopo kwenye kitabu Al-Kafi cha Thiqatul Islam wal Muslimin Sheikh Al-Kulaini, mlango unaoitwa Babu Maarifati al-Imam. Sheikh Kulaini ananakili hadithi ya Mtume, anasema hivi: qala Rasulullah, innama mathalu ahli baiti kasafinati Nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa. Mfano wa ahli baiti wangu ni kama vile jahazi la Nuhu, yoyote mwenye kulipanda ataokoka na yoyote mwenye kuliacha jahazi hilo ataangamia. Ukiliacha jahazi la ahlul baiti utaangamia. Ndiyo mwisho wa yote. Ukiliacha utakuwa nani? Utakuwa Wahabi, utakuwa Ansaru Sui, sawa sawa, eh? Utakuwa Alqaida, utakuwa nani? Jaishu Sahaba, utakuwa nani? Jabhatu Nusra, utakuwa Daesh, utakuwa Al-Shabab. Kwa sababu umeliacha ili jahazi, jahazi limekupita, utapotea tu baba, mwisho utapotea. Man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Mshawahi kusikia Al-Qaida Shia? Aliyekusikia Al-Qaida Shia naomba nyoshe mkono. Hamna, hamna baba. Mshawahi kusikia Al-Shabab Shia? Hamna baba. Mshawahi kusikia Boko Haram Shia? Hajawahi kusikia. Kwa hivyo hatuna Boko Haram Shia. Yaani kwa ibara nyingine hakuna gaidi Shia. Kwa nini hakuna gaidi Shia bwana Khalid? Hakuna gaidi Shia kwa sababu mashia wamepanda jahazi la Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim. Haya, hebu soma hii hadithi iliyo kwenye vitabu, kitabu cha Manaqibu Ali Abi Talib cha Shahr ibn Ashub, juzuu ya kwanza ukurasa 258. Angalia hadithi hii. Warada anhu, kutoka kwa Mtume anasema al-a'immatu ba'di 12. Maimamu baada yangu ni wangapi? 12. Nyote mnawajua bila shaka, lakini naomba niwataje kwa sababu ukiwataja kuna baraka inapatikana kwenye kikao. Naomba mniruhusu niwataje ili kikao hiki kipate baraka na sharaf ya majina haya matakatifu. Wa kwanza wao ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa pili na watatu ni Sayyida Shababi Ahli al-Janna Al-Hasan wal Husain salawatullahi wa salamuhu alayhima. Tisa ni watoto na wajukuu wa Husaini wanaotoka kwenye mgongo wao. Wa kwanza wao ni Zainul Abidin Ali, Walbaqiru Muhammad, Wasadiqu Jaafar, Walkadhimu Musa, Waridha Ali, Waljawadu Walhadi, Walhasanu Naqiyu Zakiyu wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Mtume anasema al-a'immatu ba'di 12 tis'atun min sulbi al-Husayn. Tisa ni watoto wa Husaini. Watasi'uhum qaimuhum, watisa wao ndio qaimu wao. Ala inna mathalahum fikum kasafinati Nuhin. Ehe, Hakika mfano wao kwenu nyinyi ni kama vile jahazi la Nuhu, man rakibaha naja, mwenye kulipanda ataokoka. Wa man takhallafa anha halaka, na mwenye kuliacha ataangamia. Wa mithlu babu hitta fi bani Israil, na ni kama vile mfano wa mlango wa Hitta kwa wana wa Israil. Hii ndiyo manzila ya Ahlul Baiti alayhimus salam. Ahlul Baiti wana khasais, wana special, wana mambo maalumu mengi tu. Naomba niyataje moja moja, muda ukiniruhusu nitasherehesha hata kama ni moja. La kwanza ni twahara. Sawa sawa, eh? La kwanza ni nini? Haya ni special, mambo maalumu yanayohusiana na wao. Jambo la kwanza ni twahara, at-tahara. Jambo la pili, hum idilul Quran. Virozo na maajabu hao. Hum idilul Quran, wao wako sawa na Quran. Bwana mnyonge ananiangalia. Hum idilul, wao wako sambamba na Quran. Wako sambamba vipi na Quran? Naomba tuisome hadithi ya Zaid ibn Arqam katika hija ya mwisho. Mtume alipofika mahala panaitwa Ghadir Khum, akatoa amri yatengenezewe mimbar. Katika maneno aliyoyasema alisema hivi: kaanni du'itu faajabt wa inni tarikum fikum athiqlaini ahaduhuma akbaru min al-akhar kitab Allah wa itrati ahla baiti fanzuru kaifa takhlufuni fihima fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Hapa maneno fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida. Hivi vitu viwili vizito viwili hivi, kizito cha kwanza ni nini? Qur'ani. Kizito cha pili Ahlul Baiti. Kwa hivyo Ahlul Baiti na Qur'ani wako daraja moja, wako daraja moja, manzila mamoja. Na ndiyo maana lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, siku zote atakuwepo Ahlul Baiti, itakuwepo na nini? Itakuwepo na Qur'ani, hata siku moja hawezi kuondoka. Kwa hivyo khasais ya pili, huma idilul Qur'an, ni usawa wa Qur'an. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, hum afdalul khalqi. Wao ni viumbe bora zaidi kuliko kiumbe mwingine yoyote. Ya nne, hum ulul amri, wao ndiyo ulul amri, ndiyo viongozi. Sawa sawa, ndiyo viongozi. Tano, hum ahlu dhikri, wao ndiyo ahlu dhikri ambao Mungu amesema tukiwa tuna swali, tukiwa tuna question, tukiwa tuna chochote tuwaulize wao. Sita, hum hafadhatu din, wao ndio walinzi wa dini. Saba, hum abwabullah, ndiyo milango ya Mungu. Huwezi kufika kwa Mungu kama hujapitia kwao. Ukitaka ufike kwa Mungu pitia kwa Ahlul Baiti. Nane, hum urafaullah, wao ndio watu wanaomtambua Mungu. Tisa, hum arkanul ilmi, ndiyo nguzo za elimu. 10, amanun li ahlul ardi, ndiyo amana kwa watu wa ardhi. 11, maadinu risala, ndiyo asli ya risala ya utume. 12, hum duatul haq, ni watu wanaolingania haki siku zote. 13, hum umaraul kalam, wao ndiyo viongozi wa maneno. 14, silmuhum silmun nabii. Silmuhum silmun nabii, ana harbun liman harabakum wa silmun liman salamakum. Sawa sawa, eh? Silmuhum silmun nabii, kukaa vizuri na Ahlul Baiti ndiyo kukaa vizuri na Mtume. Kuwasikiliza Ahlul Baiti ndiyo kumsikiliza Mtume. 15, bihim yuftahu hadha ad-din wa bihim yukhtam, dini hii imeanza na wao na itaishilia na wao.
16, la yuqasu bihima ahadun. Naomba salawatu. La yuqasu bi ali Muhammadin alayhi wa alihi min hadhihi al-ummati ahad. Hum asasu ddin wa imadu lyaqin ilayhim yafiu lghali wa bihim yulhaqu ttali wa lahum khasaisu lwilaya wa fihim lwasiyatu walwiratha. Haitaki salawatu hiyo. Ahlul Baiti huwezi kuwafananisha na yoyote hata siku moja, huwezi kufananisha na mtu. Na ndiyo maana mtoto wa Imam Ahmad bin Hanbali alipomuuliza baba yake swahaba bora ni nani baada ya Mtume, akasema ni Abubakar. Baada ya Abubakar akasema ni Umar. Baada ya Umar akasema ni Uthman. Baada ya Uthman ni nani? Imam Ahmad bin Hanbali akanyamaza kimya. Baba, nani swahaba bora baada ya Uthman? Akanyamaza kimya, hakujibu. Baba, nani bora? Akasema ni Ali. Imam Ahmad bin Hanbali akasema la, dhaka ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai dhaka min ahli lbaiti salawatullahi wasalamuhu alaihim. Akasema la, Ali sio sahaba wanne kwa ubora baada ya Mtume. Ali ni katika ahlu baiti nubuwa. Ali ni katika daraja la mitume na mashuhada na as-salihin, daraja la wachamungu, watu wema, ni daraja hilo. Na ndiyo maana anasema hapa kwamba hawa hawafananishwi na mtu yoyote, wao ndio asili ya hii dini. Wao wana mambo mengi yaliyopewa na Mungu, katika mambo hayo ni utawala na uongozi, na vile vile wiswaya. Wao ndio mawasii na ndio waliomrithi Mtume. Kutoka kwa Harth anasema qala Aliyun nahnu ahlu baiti la nuqasu binnas. Sisi ni ahlul baiti, hatufananishi na watu. Faqama rajulun faata ibn Abbas, mtu mmoja akasimama akamjia Ibn Abbas akamwambiaje Ibn Abbas, Ali amesema wao ni ahlul baiti, hawafananishi na mtu. Faqala sadaqa Aliyun, asema Ali amesema kweli. Awalaysa an-nabiyyu la yuqasu binnas, kwani mtume anafananishwa na mtu mwingine yoyote? Unaweza kusema kwamba mtume yuko sawa na Umar? Ha? Unaweza kusema mtume yuko sawa na Abubakar? Unaweza kusema mtume yuko sawa na Uthman? Hata siku moja huwezi. Waqad nazala fi Ali, angalia virozo na maajabu. Kwa hiyo mtume huwezi kumfananisha na chochote. Na vile vile imeshuka hii aya, imemshukia Ali, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, walioamini na wakatenda mambo mema hao ndio viumbe bora. Khairul bariya, khairul bariya. Kwa hiyo kama ni khairul bariya huwezi kuwafananisha na chochote. Dua hii Dua Kumail mwisho imeishilia na kuwataja Ahlul Bait alayhimus salam. Tukaona tugusie kidogo daraja yao na manzila yao, kwa sababu dua hii imeishilia na kuwataja wao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kikao hiki cha 30 na kumaliza kuitafsiri Dua Kumail, Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atupe nguvu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote tuliyomkosea katika madhambi yetu, kwa baraka ya munajati huu na kwa baraka ya dua hii, Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, dhulma zote ambazo tumezifanya katika maisha yetu, kama tumemdhulumu mtu tumesahau, kama tulimwibia mtu tumesahau, kama tulimsengenya mtu, Mwenyezi Mungu tusamehe yote tuliyokukosea. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya kikao hiki na kwa baraka ya dua Kumail, utupe taufiki na nguvu, kila wiki tuisome dua hii na utukubalie dua yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya dua Kumail, utuondolee aina zote za matatizo tuliyokuwa nayo. Aliyekuwa na matatizo yeye na familia yake, yeye na mkewe, yeye na mwanawe, yeye na rafiki yake, Mwenyezi Mungu muondolee kwa baraka ya dua Kumail. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya dua Kumail na kwa baraka ya tafsiri hii, Utupe upeo ya Rabbi tuyafuate yale aliyoelekeza Ali ndani ya dua Kumail. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
نبينا.